Mapito hapa duniani ni mengi nimeyapitia, lakini hili la ugumba ninashindwa kulielezea. Hata kama umebarikiwa elimu na cheo kikubwa, majumba, magari ya kifahari havina thamani kama mtoto. Nilikwenda mpaka kwa waganga, nilipelekwa makaburini, nilikunywa mizizi yote, huko nako sikupata mtoto. Jaribu hili lisikie tu, ndugu huyo anaitwa mgumba, usiombe likakukaribia, maana ni jaribu zito. Ni kweli mwanao mlevi, mwingine umezaa kilema, na huyu naye ni changu doa, kwa mgumba hao wana thamani. Mama mkwe naye anakuja nyumbani kudai watoto, anabeba bakuli mgongoni kwa sababu amekosa wajukuu. Mama mkwe kuolewa ni sheria, kuzaa majaliwa yake, na mimi sijaandika barua kumwambia Mungu niwe mgumba. Najishangaa nimejikuta sizai, na kuomba sasa tuungane kuuliza kwake Muumba, kwa nini sipati watoto? Mungu Baba uliyeniumba, ukakumbuka kuniwekea kucha, ukakumbuka kuweka na kope na kizazi Mungu umeweka. Natiwa moyo nikisoma neno lako, umesema kwako hakuna tasa, mgumba wala kuharibu mimba, ndiyo maana naendelea. Ibrahimu na mkewe Sara walizaa wakiwa wazee, na mimi ninaingojea asubuhi yangu inakaribia. Mungu Baba uliyeniumba, ukakumbuka kuniwekea kucha, ukakumbuka kuweka na kope na kizazi Mungu umeweka. Natiwa moyo nikisoma neno lako, umesema kwako hakuna tasa, mgumba wala kuharibu mimba, ndiyo maana naendelea. Ibrahimu na mkewe Sara walizaa wakiwa wazee, na mimi ninaingojea asubuhi yangu inakaribia.